Ifahamu familia ya Rothschild yenye asili ya Wayahudi na upekee walionao duniani. Rothschild ni familia maarufu ya Kiyahudi yenye watu wasomi na wenye pesa za kufa mtu. Japokuwa haifahamiki wako wangapi, lakini ni familia yenye watu wengi na inamiliki uchumi na makampuni makubwa duniani. Mwanzilishi wa familia hii alikuwa akifahamika kama Mayer Amschel Rothschild mwaka 1744 huko nchini Ujerumani. Rothschild mwanzoni ilianza ikiwa na watoto watano wa kiume ambao ni Nathan Mayer, James Mayer, Salomon Mayer, Carl Mayer na Amschel Mayer. Mayer Rothschild inasemekana alijifunza biashara tangu alipokuwa mdogo kutoka kwa baba yake aliyefahamika kama Amschel Moses Rothschild, aliyekuwa akijishughulisha na nguo za hariri na kubadilishana sarafu katika mji wa Frankfurt nchini humo. Baada ya kifo cha wazazi wake akiwa na umri wa miaka 12, alichukuliwa na ndugu zake na kuishi nao. Alipelekwa katika mji wa Genova ulioko nchini Ujerumani kusomea mambo ya kifedha. Akiwa huko alijifunza mengi kuhusu sarafu na alifanikiwa kufanya biashara na wakusanyaji wa sarafu matajiri na maarufu nchini humo. Inasemekana kuwa familia hiyo toka mwanzo ina misingi na misimamo mikali ambayo inawapelekea kuonekana ni watu wa pekee sana, kwani kuoa kwao ama kuolewa ni ndani ya familia hiyo. Yaani wao wanaoana wao kwa wao na sio kutoka nje, ili damu ya ukoo wao isipotee. Familia hii ni muhimu duniani kwani ina watu wazito na mabilionia. Hivyo mataifa makubwa duniani huwatumia katika mambo muhimu ya kifedha na uchumi. Kama ilivyoelezwa hapo awali, familia hii ina watu wengi ambao wanaishi katika nchi mbalimbali kama vile Ujerumani, Uingereza, Marekani, Australia, Ufaransa, Italia na nchi nyinginezo. Huku watu hawa wapo serikalini au katika biashara. Inaelezwa kuwa familia hiyo imejikita katika mambo ya kifedha kama vile mambo ya benki na uchumi. Kwa hiyo wanafamilia wote husoma masuala yanayohusu pesa tu. Familia hii ina kauli mbiu inayosema kuwa utangamano, uadilifu na viwanda. Hii ndiyo kauli mbiu inayowapa nguvu siku zote ya kuendelea kuitawala dunia kiuchumi. Na hawa ni baadhi ya watu maarufu na nyadhifa zao waliotokea katika familia hiyo ya Rothschild. Wa kwanza ni Victor Rothschild. Huyu alikuwa raia wa Uingereza na mshauri mkuu wa serikali ya Uingereza iliyokuwa chini ya waziri mkuu Margaret Thatcher. Victor alifariki mwaka 1990. Victor hakuishia hapo. Alikuwa na binti yake aliyefahamika kama Emma Rothschild, aliyobobea katika masuala ya uchumi na inaelezwa kuwa amewahi kuwa profesa katika vyuo vikuu vikubwa duniani kama vile Harvard na Cambridge. Pia amewahi kutumikia Umoja wa Mataifa UN. Mwingine ni Nathaniel Rothschild, ni mwenyekiti wa kampuni ya mawasiliano ya Volex PLC ya Uingereza. Hii ndiyo kampuni yenye tuzo katika kampuni bora za mawasiliano nchini humo. Inaelezwa kuwa hii ni moja ya familia zinazoiongoza dunia, ambapo katika karne ya 19 na 20 asilimia kubwa ya uchumi wa Uingereza ulikuwa ukidhibitiwa na familia hii. Mwaka 1870 serikali ya Ufaransa ilitakiwa kuingia vitani kupambana, na serikali hiyo haikuwa na bajeti. Basi familia ya Rothschild ilikopesha serikali ya Ufaransa pesa kwa ajili ya kujiandaa na vita hiyo. Hiyo ndiyo vita iliyomuondoa madarakani Napoleoni watatu, aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi ya Ufaransa kuanzia mwaka 1848 mpaka mwaka 1852, na alikuwa mfalme wa nchi hiyo kuanzia mwaka 1852 mpaka mwaka 1870. General Nasser alikuwa kiongozi wa Egypt mwaka 1956. Alitoa katazo la matumizi ya mfereji wa Suez uliokuwa ukitumika kwa biashara kati ya Uingereza na Ufaransa. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya nchi hizo zikaingia katika vita ili kupigania mfereji huo. Kwa wakati huo inasemekana kuwa Uingereza haikuwa na fedha za kutosha kuingia katika vita hiyo.
Hivyo familia ya ROTHSCHILD ilikopesha fedha serikali ya Uingereza pia. Nchi ya Brazili ilipata uhuru wao kutoka kwa Ureno mwaka 1820, lakini uhuru wao ulikuwa na masharti kwamba Brazili ilitakiwa kuilipa Ureno pesa za Kimarekani milioni 2 ili wawe huru rasmi. Basi kwa kuwa nchi hiyo ya Brazili ilihitaji kuwa huru na kipindi hicho haikuwa na fedha, na kwa wakati huo milioni 2 za Kimarekani ilikuwa pesa ndefu sana. Hivyo Brazili iliwalazimu kukopa pesa kutoka katika familia ya ROTHSCHILD ili wailipe Ureno na kuwa huru. Pia inaelezwa kuwa katika karne ya 19 kanisa Katoliki Italia lilikopeshwa fedha na familia hii. Serikali kadhaa pia zimekuwa zikikopeshwa fedha na familia hii inayotajwa kuwa ni familia iliyoiteka soko la banking Ulaya. Familia ya ROTHSCHILD imekuwepo toka mwaka 1744 na inaelezwa kuwa familia hii inaheshimika sana na mataifa makubwa duniani kwa kuwa na utajiri wa kutisha mpaka leo. Mpaka sasa inasemekana kuwa utajiri wa familia hiyo ni zaidi ya pesa za Kimarekani bilioni 450. Kwa leo tuishie hapo mtazamaji. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Chanzo cha makala hii ni FM Fact. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.